Mazuri ni mengi kwenye mizunguko hii 9. Tumeshashuhudia burudani kubwa viwanjani, ushindani wa hali ya juu, ligi ikichezwa kwenye viwanja ambavyo vina ubora, na masuala mengine, ukubwa wa ligi, umaarufu, namna ambavyo habari zake zimekuwa zikisambaa Tanzania na nje ya Tanzania. Yote haya ni mafanikio kwetu sisi, lakini changamoto zipo pia. Tuna changamoto ya utekelezaji wa masharti ya leseni za klabu. Klabu zetu zimekuwa bado sisi tumeweka malengo ya kutekeleza kwa 100% masharti ya leseni za klabu, lakini klabu zimekuwa zikipata wakati mgumu kutekeleza masharti hayo. Kwa hiyo ni wazi kwamba katika kipindi hiki hatujafanikiwa kwa 100% kwenye utekelezaji wa masharti ya leseni za klabu, lakini tunaendelea vizuri. Tunatamani tu klabu ziendelee kufanya jitihada katika kutekeleza haya masharti ili basi tuweze kufikia malengo ya kuwa na ligi bora zaidi, kwa sababu kutekeleza masharti ya leseni za klabu ni kama uti wa mgongo wa kupata ligi bora. Lakini pia tuna changamoto za uamuzi na waamuzi. Changamoto hii sio yetu peke yetu, ni changamoto ya dunia nzima, na sisi tumo ndani ya dunia, tunaona namna ambavyo wenzetu inawaathiri, hata sisi inatuathiri. Walioendelea zaidi wame employ teknolojia kwa maana ya VAR, goal line technology na kadhalika, ili kupunguza makosa ya waamuzi. Sisi hatujafikia level hizo, hatuna uwezo huo kwa sasa. Kwa hiyo jitihada zetu kubwa zinakuwa ni kuhakikisha waamuzi wetu wanapata mafunzo ya mara kwa mara, wanapata uelewa wa namna bora zaidi ya kutafsiri zile sheria 17 za mpira wa miguu, lengo likiwa ni kupunguza hayo makosa ili tuendelee kuwa na ligi bora. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tunalifanya kwa upande huo wa uamuzi. Misimu miwili iliyopita kulikuwa na mjadala mkubwa juu ya hayo makosa, vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina viwanjani, na wadau kwa pamoja walikubaliana kuongeza adhabu. Ikafikia hatua ya kwamba klabu inaweza kutozwa mpaka faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa moja, na naamini hiyo adhabu ni kubwa sana. Japo mpaka sasa hivi hakuna timu iliyowahi kuadhibiwa kwa maximum penalty, kwa maana ya adhabu ya juu kabisa. Lakini kama kuna timu zitaendelea kurudia makosa yao, ipo mojawapo itaadhibiwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo sisi tunaamini bado adhabu hiyo ni kubwa sana. Labda kwa sasa hivi kitu ambacho kinaweza kikafanyika ni sisi wadau wote kuendelea kushirikiana kutoa hii elimu, kuzikumbusha klabu kwamba ligi yetu imeendelea kuwa bora, imeendelea kuwa na mvuto. Kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina ni kuichafua ligi, ni kuchafua taswira hii ya ligi ambayo imeshaonekana ni ligi bora sana, watu wanaipenda kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo wanahabari na vyombo vya habari pia mna mchango wenu katika kukemea hivi vitendo. Lakini kwa kifupi tu kwamba ipo siku kuna klabu itaadhibiwa kwa kiwango cha juu zaidi, na ikionekana hiyo klabu iliyoadhibiwa kwa kiwango cha juu zaidi inaendelea, basi hapo ndipo tutakaporejea kuona kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuongeza adhabu. Lakini kwa sasa, kwa sababu hakuna klabu ambayo imewahi kuadhibiwa kwa adhabu ya juu kabisa, tunaamini adhabu hiyo bado ni kubwa, na ni wakati tu wa klabu kuachana na hivyo vitendo. Takwimu zipo zinaonyesha klabu gani ilifanya lini, kitendo gani, na zile ambazo zitathibitika kwamba zinaendelea kurejea hayo makosa, basi wataadhibiwa kwa kiwango cha juu zaidi.
Ikiwezekana kunyang'anya point.
Kanuni haizungumzii kunyang'anywa pointi, inazungumzia faini tu. Lakini nimesema kwamba kama hii faini ya juu kabisa ikionekana inaendelea kuchukuliwa poa na klabu, basi tutaketi kujadili namna gani ya kuongeza hizo adhabu. Ligi imesimama kupisha kalenda ya FIFA ambapo timu yetu ya taifa itakuwa na michezo miwili. Wakati ligi imesimama ni kipindi kizuri pia, ni kipindi kizuri cha klabu zetu kufanya maboresho kwenye vikosi vyao kwa namna moja ama nyingine. Kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa muhimu sana kuyafanya katika kipindi hiki. Mojawapo ni kuboresha masuala ya kiufundi kwenye vikosi, kwa maana ni kipindi kizuri kwa makocha kurekebisha yale makosa ambayo yalikuwa yakifanyika katika mizunguko, yamekuwa yakifanyika katika mizunguko 9 iliyopita kwenye viwanja vya mazoezi pamoja na viwanja vya mechi. Ni kipindi kizuri pia kucheza michezo ya majaribio ambayo itaangalia namna gani makosa hayo yamerekebishwa. Lakini pia kwa upande wa viongozi wa klabu ni kipindi kizuri na muhimu kwao kufanya maboresho ya viwanja. Tumekuwa tukipiga kelele sana kuhakikisha kwamba ligi inachezwa kwenye viwanja bora, viwanja vyenye hadhi, Viwanja vinavyoendana na hadhi ya ligi ya tano kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hakuna mechi za ligi, kwa hiyo ni kipindi kizuri cha kuboresha eneo la kuchezea, kwa maana pichi, majani, sehemu ambazo majani yalikuwa na udhaifu, basi ni kipindi cha kumwagilia maji mengi, kuweka mbolea na kadhalika, ili kuhakikisha basi tunaporejea tunaendelea kuona kushuhudia hizi mechi za ligi kuu ya NBC zikichezwa katika viwanja bora. Lakini kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa kanuni za ligi. Ni vizuri pia kwa klabu kutumia kipindi hiki kuwapitisha wachezaji, viongozi kwenye kanuni zetu za ligi ambazo tumeshawapatia, kuhakikisha wanafahamu, wanakuwa na uelewa kuhusu masuala mbalimbali yanahusisha kanuni, wapi ni sehemu gani ufanye kitu gani, sehemu gani usifanye jambo gani, ili kujiepusha na hizi adhabu ambazo zimekuwa zikitolewa kwa makosa ambayo ni ya kikanuni, na kanuni hizo tunazo. Sasa si vema sana kuendelea kurudia makosa ambayo unaweza kusoma kanuni ukayaelewa na ukajua namna ya kuepuka. Kwa hiyo katika kipindi hiki bodi ya ligi inatarajia klabu zitafanya jitihada katika masuala hayo ambayo nimeyaainisha.